Ni mmojawapo wa wanaomwelewa Mungu aliyemtuma Yesu duniani kuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Unamwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inatolewa mafundisho. Lengo la mafundisho uelewe. Ukishamuelewa, manake kile ulichokielewa ndio utakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakiamini manake ndio maisha yako. Na yakiwa maisha yako kile unachokiamini, manake yaani katika kile unachokiamini kuna sehemu umeunganika. Umeunganika. Kwa hiyo elewa hivyo, tunafundishana ili uelewe, tunashibishana. Mungu analeta neno, analeta mafundisho ili uelewe, kwa sababu tuko kipindi ambacho kinahitaji sana uelewa. Unaelewa nini? Kwa sababu lazima mchujo utakuja, chekecheo litakuja, kuchuja unachokielewa wewe. Kwa kila mtu lazima itakuja. Ukiangalia dunia sasa hivi haiko sawa. Nimeshangaa kweli. Wa South Africa wameanza kuwabagua watu weusi wenzao, wanawaambia toka mwende kwenu. Baada ya kujenga ile nchi, wameijenga wageni, kumekuwa kuzuri, wanatoka maporini wanakuja mjini, wanasema ah, sio kweli. Wewe wapi? Tanzania. Toka Tanzania ndio nini? Au si ndio tuliwasaidia Mandela sasa kama Morogoro pale. Hata wimbo ule wa taifa ule wa kwao ule wanaimba kama wa kwetu, badilisha badilisha tu kidogo tu, lakini kama wanaimba Mungu ibariki Tanzania, unafikiri uliutoa wapi? Utakuwa ulisikia tu Mungu ibariki Tanzania. Sasa leo Nyerere vipi? Mimi nitaweka Kisuru hapa. Halo. Hayo maubaguzi ubaguzi hayo yanatoka wapi? Ni mpango wa adui. Mbagu, yani wenyewe kwa wenyewe mbaguane, muone, yani muonane kama hamna, haifai. Mchokane. Nili dunia limeshachoka. Yani dunia ikiishachoka, yani lazima ionyeshe umwisho. Dalili za mwisho lazima zionekane. Sasa Yesu hawezi kurudi bila ule ukengeufu kutokea ulioandikwa, madudedude yale yaliyoandikwa. Yesu hawezi kurudi bila yale kutokea. Sasa yale ujue yanakuja na anakuwa na madhara. Usipomshika Yesu vizuri ukamjua Yesu wako ni nani, unabebwa na dunia. Kwa hiyo fundisho linakushikamanisha na Mungu. Haleluya. Fundisho ndipo mahali ambapo wewe leo unapokuja unaona ni hali ya kawaida. Nataka nikwambie, Mungu akiisha lichukua fundisho lake likirudi mbinguni, wale ambao walikuwa hawaji watakitamani sana hiki kitu, utashangaa. Yaani utashangaa. Yaani watakuona wewe uliokuwa unakuja, kwa sababu watajua, maana wataona katika hali wanaopitia wao, wewe upitii. Sinaeleweka navyoongea. Yaani mimi nilikookokea nilikuwa natamani mchungaji au anaongea, yani au anaongea kila siku, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, Mimi nilikuwa nikaenda kwa mchungaji kwa mafundisho, yani mpaka yeye asema basi leo inatosha, nenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua neno la Mungu ni chakula? Neno la Mungu ni chakula cha roho. Sasa kwa kadiri unavyoshindilia, unavyokula, kuna chakula kingine hakiwezi kusaidia baadaye. Si mnanielewa? Kuna chakula kingine kitakusaidia miaka 3 inayokuja ijayo, lakini unapata leo kinaenda kwa, hebu sema store. Hey! Unakumbushwa alisema, niliambiwa hivi. Kwa hiyo mpendwa, nataka nikwambie katika kipindi ambacho kina maukengeufu kengeufu, tamani kujifunza, tamani kulila neno la Mungu, usitamani dunia. Halo, halo, mimi nakujaza, yani nakujaza, ukataje wewe? Yaani mimi hapa hata ninge leo hata angekuja mtu mmoja na mdunga mpaka yani atoke yani ameshindia mpaka basi. Si unanielewa? Yaani wewe hata usipokuja, mimi yule aliyekuja yule ndo wa kwangu. Unaonaje Yesu ndo anakuja anasema hawa hawa ndio turudi. Kwa sababu mimi mkataba wangu wa kazi hii sio baina ya mimi na wewe. Mkataba wa kazi hii baina ya mimi na Yesu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo wewe umepewa kula nilichoambiwa mimi, nilichopewa mimi na kupakulia wewe, na kina msaada. Yaani wote tunapata faida. Mimi ninapokupakulia nilichopewa na Yesu, mimi pia napata faida kwa sababu natumika kwa ajili ya Bwana. Yaani hivi ninavyosimama, alitakiwa hapa asimame Bwana Yesu, nimesimama badala yake, si ndio? Kwa hiyo nikifika kwa Yesu napokea nini? Sema mshahara Bwana mimi. Kwani kama una duka lako sasa hivi uko hapa alafu ukamwajiri mtu akuuzie, ukirudi unampa kidogo posho wewe, si ndio? Hata kama genge lako umpata kama 2000, ila wewe ameuza. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa na kazi hii kwa hivyo hivyo, si mlisikia hata manager sema la nifanyie kazi bwana nitakulipa. Sio hapa duniani. Tunaenda kulipa kule tunakoelekea. Haleluya. Natamani siku nione na mimi napopewa bonge la taji. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaofika fikaka kule wanasema taji ya Paulo inawapita mitume wote wa Yesu. Sema yule mwanaume alifanya kazi duniani. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa sasa na wewe unapolisikia neno la Mungu linakusaidia. Sio kila neno unalolisikia ni kwa ajili ya kufanya kazi kesho. Neno la Mungu haliko hivyo. Neno la Mungu haliko namna hiyo. Ndio maana tumepewa nafasi hii. Nafasi manake uweke, ushindilie, uweke kwenye store ya moyo wako. Kuna siku litaondoka neno la Mungu, halitakuwepo, halitahubiriwa na yoyote. Yule aliyo nao atabaki nalo mwenyewe. Alafu ndo ule ukengeufu ndo unakuja sasa. Na ule ukengeufu unakuja kulitikisa kanisa ambalo halina Halina neno. Neno limefanyaje? Limesha yeya, limerudi kwa nani? Sema kwa Baba. Hey, mbona fikiri neno la kwako? Mimi nawashangaga kweli wanadamu. Yaani unakuja unafikiri neno sio la kwako. Hebu nikupeleke mahali fulani, labda akili zitakukaa. Unajua hizi akili zina shida hizi. Twende kitabu cha Yeremia. Akili zina shida sana. Yaani akili wakati mambo hayajatokea, mchungaji atakuja lini? Haya yatakapoanza kuja, mchungaji, yale uliyosema 29. Twende pale ile moja. Mstari wa 11 nasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Anaangalia nini? Ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii si kitu gani, analiangalia. Sasa hata Yesu wakati anakuja, ndio huyu huyu aliyekuwa anaongea na Yeremia, wakati anarudi duniani mara ya pili, wewe unafikiri ndani ya mtu atakuwa anaangalia nini? Hivyo wewe unafikiri wewe unakuja hapa kufanya nini? Unakuja kujaza neno la Mungu ambalo hauko nalo. Wewe unafikiri unakuja hapa Mungu akusaidie shida yako. Kwenye shida huko Mungu hayupo kabisa, nakwambia. Yaani Mungu anachokuwazia wewe ni zaidi ya unavyowaza wewe. Anakuwazia kitu chema kizuri kuliko mawazo yako. Lakini moja ya eneo ambalo analitaka sana lijae ni eneo la neno, kwamba hata anaporudi mara ya pili akute moyo wako umejaa neno. Halo. Hey! Akute moyo wako umejaa neno. Sasa lile neno atakalolikuta limejaa neno la utayari wa kuondoka. Haleluya. Hey, alikute ndani yako wewe neno la utayari wa kuondoka limejaa ndani ya moyo wako. Unasema njoo Bwana, njoo Bwana, njoo Bwana. Sema mchungaji, vipi? Mbona unaiharibu injili? Tunataka kuolewa. Utaolewa. Kuolewa sio neno la Mungu. Kuolewa hata kuzaa sio neno la Mungu. Yaani hivyo vitu vipo mpaka samaki kule wanaoa. Unasemaje? Manyani kule na yeye anaoana. Wewe unasemaje? Si mnanielewa? Maanake kuna vitu vipo tu vilishatamkwa, vipo, vilikuwepo, waliolewa, walioa, lakini hawakujua. Muda Mungu alipofunga mlango wa safina, kitu gani ambacho kiliwafanya wasijue? Sema hawakuwa na neno. Ehe. Sasa usiwe wewe ndugu yangu. Hey. Mpinga Kristo atakuwa nyama yake. Hey, lazima nikwambie ukweli. Usipokuwa na neno, mpinga Kristo wewe ndio unakuwa nyama yake. Nyama yake atakuburuza, atakusumbua, atakutesa, atakuhangaisha, atakuzururisha. Kwa nini? Haukuwa na neno. Anasema ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Kwa hiyo usifikiri unakuja hapa ili uombewe. Uje hapa ili uombewe. Hapo unakuja kuchukua neno. Haleluya, haleluya. Turudi kwenye kile kitabu cha Efeso, turudi pale. Nataka nikuweke sawa ili ujue unakuja kuchukua kitu gani. Sio ukafanana na dunia ukafikiri sasa hivi nakosa mambo mengi sana, sina madubwana gani. Haya. Yaani tunaonekana kama wajinga hivi wachungaji, kama akili zetu zimefyatuka, hatuna nyuzi. Mchungaji hajasoma, mchungaji si na nini. Unaangalia elimu. Haya. Elimu na yenyewe ni mambo ya ziada, kazi ni ziada. Si kupata mimba, kupata mke, kupata mume, vyote ni vya ziada. Lakini je, ndani yako una neno? Kwa sababu neno wakati linatakiwa, yaani wakati linatakiwa, dunia nzima ilichanganyikiwa. Yaani moja ya upungufu wa wale watu alioacha Nuhu, hawakuwa na neno. Ndio maana wengi waliachwa na wakaangamia. Dunia nzima walibaki watu 8. Kwa nini? Wengi walikuwa bize na dunia na mambo ambayo sio neno la Mungu. Sasa wewe umepewa na Mungu nafasi, amepachagua mwenyewe. Hapa ndio beseni yako wewe, hapa pa makutano, mahali pa kukutana na Mungu wako ni hapa. Yaache mengine, tulia, upewe na Mungu maelekezo. Haleluya, haleluya. Mstari wa 2 wa Efeso 2:20 anasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hili neno tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, tumejengwa juu ya msingi wa kina Yakobo, kina Isaka, kina Ibrahimu na wote kina Isaka, wote watu kina Daudi. Tumejengwa, kanisa sisi tumejengwa juu ya msingi huo. Sasa yale tunayoelekezana yakiwa ya msingi wake, manake tunakuwa nayo. Haleluya. Tunakuwa nayo yale. Ndio Mungu anayataka hayo, kwamba anapomleta Yesu mara ya pili akute yametujaa. Maneno ya msingi wa neno lake yametujaa, akute. Ndio sababu ya kukutanika. Haleluya. Na ni ya muhimu sana kuyajua, na ni mazuri, na umechaguliwa. Yaani sio kwamba wewe umejiedit kuja hapa, hakuna. Biblia inakataa. Na nilisha kufundisha kwamba hakuna mtu aliyeenda kwa Yesu asipovutwa na Baba. Sasa lengo la kuchaguliwa, tutengenezwe, tujazwe neno.
Lake. Na neno linapojaa linatubadilisha. Haleluya, tunakuwa watu wengine. Mauchafu yale yanatoka. Mahali tunasema neno langu ni kama nyundo inavunja mawe vipande vipande. Neno langu ni kama moto ulao, moto uteketezao. Ni neno linachoma nafsi, mafuta, gawasha matakataka, tupa kule. Kinatakiwa kichukuliwe kile kitu originali. Haleluya, originali. Tamani kuchaguliwa kwako, lakini pia na wewe na bidii yako ya kujua. Kujua ni kwako. Wanafunzi wa Yesu wasingesema wamejua, Yesu angekuwa bado yupo, angekata miaka 40 au 50. Lakini waliposema wamejua, ile mioyo yao ilipothibitisha kuwa wamejua Yesu kuwa nani, kwa sababu waliposema wamejua, Yesu alikuwa anasubiria, ehe, mmenijua kuwa mimi ni nani? Kwa sababu nyuma kule aliwauliza, kwani huko watu wananiita kuwa mimi ni nani? Sema wengine wanasema Elia, wengine si Yeremia, wengine si Yohana Mbatizaji amefufuka, wengine akasema ah, sawa, nyinyi mnaniita kuwa nani? Akasema Simoni Petro, akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Akamtaja vizuri sana. Sasa Yesu akamwambia hivi, damu na nyama havikukufunulia hayo, ila Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia. Haleluya! Kulijua, si unaelewa? Sasa kwenye kitabu cha Yohana 17, maanake walikuwa wameshakaa miaka 3, wakamwambia, kwa maneno tunaokusikia unaongea sasa hivi, hakuna haja mtu kuuliza we nani, kwa sababu unanena waziwazi kuwa wewe umetoka kwa Mungu na unajua yote. Haleluya! Waliposema hivyo, manake wakaonyesha wamejua. Haleluya! Tena wakasema tunasadiki. Sasa hivi na sisi hapa tuko hapa duniani, Mungu anatufundisha kujua. Tunapojua tunaenda hatua, unapojua unaenda hatua, unapojua unaenda hatua, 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 ili yale mauzauza yale yatakapotokea, neno likiondoka, lazima atakufundisha, atakuelewesha. Imeandikwa. Sasa kile ambacho kitakuwa ndani yako ndicho kitakachokupa kujua kwamba huu sio mpango wa Mungu. Hello, hello. Kujua ni kwa muhimu sana. Mstari wa 21 unasema hivi, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. 22, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Haleluya. Maskani ya Mungu, tumejengwa kuwa maskani ya Mungu katika Roho, katika Yesu tume.
Tumeunganishwa sasa. Neno jengo zima, huo mstari wa 21 anaposema katika yeye jengo zima. Sasa katika Yesu jengo zima ni kuanzia kwa kina Ibrahimu, Isaka, kina Yakobo, yani kwa wao ndo huyo jengo wanaunganisha jengo zima wote, manabii na wote, jengo zima linaunganishwa katika Yesu. Jengo la kiroho, jengo la kineno, kila mtu ana namna yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, yaani kuna namna ambavyo Mungu anatutengeneza kwa ajili ya ufalme wake, si kwa ajili ya dunia hii. Ufalme wake una sura yake Mungu, hauna sura ya dunia. Kwa lazima uelewe, pamoja huko duniani, lakini wewe ndio kifaa cha jengo la ufalme wa Mungu. Ni wewe. Utakuwa tofali la namna gani? Utakuwa pambo la namna gani kwenye ufalme wake Mungu? Ndo anachokiongelea. Jengo lake ni ufalme wake. Haleluya. Kaongelea sana. Tumefanya hivyo kwa ndio maana tuna nafasi ya kuendelea. Sasa unavyokuta neno linapokuja kuondolewa, linaondolewa ili tujaribiwe, ili kama mawe kama dhahabu inavyojaribiwa kwenye moto, na sisi tuje kujaribiwa. Na ukiwa, ngoja nikupeleke hapa kitabu, peleke hapa pazuri hapa. Ni kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 29. Nikupelekea hapa. Na atakuja mambo mazito huko. Uko mbele za mchungaji. Mbona uko watuelezi? Nakueleza mapema. 23 mstari wa 29. Kueleze mambo. Anasema hivi, je, neno langu si kama moto? Anauliza. Maana moto unachoma matakataka yote, asema Bwana, na kama nyundo ivunjao mawe vipande vipande, neno langu si kama moto. Moto wa kufanyaje? Choma. Asema Bwana, na kama nyundo inaifanyaje? Inaivunja mawe vipande vipande. Kwamba utakuja wakati sasa, ili ambalo unalisikia, manake kuna wakati linabadilika, linakuwa hiyo sura ya moto. Kuna wakati linabadilika linakuwa sura ya nyundo inayovunja mawe pande vipande. Sasa.
Likisharudi lile lililobaki ndani yako ndio litakwenda kufanya kazi. Ndio maana unakuja hapa. Haleluya. Haya, kama unanielewa tuendelee mbele. Haya mambo hayako mbali, hayako mbali. Wewe mwenye ufahamu tia bidii. Waebrania 12:22. Mwenye ufahamu tia bidii. Siangalie dunia. Kuna watu tutawaacha hapa duniani na tulikuwa nao, tutawaacha. Kwa nini? Waliipenda dunia. Biblia inakataa ukiipenda dunia, kumpenda Mungu kunaondoka, ambaye anaitwa Baba. Waebrania 12 mstari 22 nasema hivi, 12:22 nasema hivi, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. 23, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika. Umeona kazi? Sasa sikiliza nikwambie, unapotoka nyumbani kwako unakuja kanisani kwenye mafundisho, unakuja kutengenezwa uwe miongoni mwa hawa. Narudia kanisa, Bwana sifiwe. Narudia tena, unapotoka nyumbani kwako unakuja hapa kanisani, unakuja kuchukua moja ya mambo yanayonenwa na kitabu cha Waebrania. Unaunganishwa na kanisa ambalo hilo kanisa sio jengo. Unaunganishwa na nini? Unaunganishwa na mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu. Umeona kazi? Unaona ni kawaida. Hiki kitu atakuandika mchungaji. Nakuuliza, atakuandika mchungaji, shemasi, mzee wa kanisa, baba yako, mama yako, bosi wako, kazi zako? Huwezi kuandikwa na yote. Anayeandika ni mwenyewe kule mbinguni. Kwa hiyo unavyojali, unavyoelewa, ndivyo unavyopata ufahamu, ndivyo nafasi inaongezeka, ndivyo unavyoonekana wa muhimu katika eneo lako. Unavyojali ndivyo unavyoonekana. Sio swala wewe na wanadamu, achana nao. Sisi tutoke huko, hizo levo hizo. Wewe unafikiri kwa nini nawaleta hapa wahubiri? Na mbele yako kuna semina ujue. Anakuja Esther Masanja siku 5 kuanzia wiki ijayo. Halo. Wanakuja hapa kutafuta nini? Mchungaji na hela nyingi sana za kuwapa wahubiri yetu na masadaka hapa na mamilionea hapa kumwaga hela. Matangazo hivi tunaposhikana nakwambia kabana eti toa. Halo. Lengo ujengwe, tujengwe wote, tukue. Haleluya. Tusiendelee kuwa wachanga wachanga. Tusiendelee kuwa watu wenye Udenda kitu kidogo umepigwa ngwala. Kikija kitu kidogo ukipigwa ame kidogo haleluya. Halo. Sio mama we mambo gani? Yaani manake tutoke kwenye uchanga na utoto utoto, tuwaone wahubiri wa kike wanahubiri, wakisimama wanasema maneno gani? Yaani watumishi wa jinsia ya kike. Haleluya! Si mliona hepi pele? Haleluya! Sasa analetwa mwingine, akasema hamna, na wanaume na sisi kuja tulete pande ya mtu. Sio alikuwa anashinda, alikuwa anatembea na upanga, anamtafuta Yesu. Bwana asifiwe. Sasa wiki ijayo nakuja Esther Masanja. Kwa nini wanakuja hapa? Analetwa kwenye kanisa la Mungu aliye hai litengenezwe kwa ajili ya kule tunakoenda, na yeye anayetengeneza ana sehemu kwa Mungu, na sisi tunatengenezwa na sehemu kwa Mungu. Si unanielewa? Huyu ataanza Jumatano. Ataanza Jumatano. Kwa wiki ijayo, na ashukuriwe Bwana, tunolewe ili tukake vizuri. Haleluya. Kinachotafutwa ni hiyo mstari wa 25, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho ya watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. 25. Angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Wakina nani ambao walimkataa aliyekuwa anawaonya katika nchi? Kanisa la Musa walimkataa huyu huyu, ila alikuwa kwenye mtindo mwingine. Halo, hey. Alikuwa nao jangwani. Sasa sisi leo tuko naye katika connection ya kimbingu. Yeye yuko mbinguni, lakini anawasiliana na sisi kwenye mioyo yetu. Kwani Bwana Yesu anaishi wapi? Kanisa, Bwana Yesu anaishi wapi? Hamjui anakoishi? Mama Neema, Bwana Yesu anaishi wapi? Sikusikii. Utoage sauti. Mbinguni. Yaani unaona kama umekosea hivi. Unatoa Bwana Yesu anaishi mbinguni. Bwana Yesu anaishi mbinguni. Kwani wakati anaondoka alisema anaenda wapi? Sasa alisema anaenda kwa Baba. Sasa mimi naona nauliza Bwana Yesu anaishi mbinguni. Yaani unajua akili inasemaje? Anaishi moyoni. Wewe una moyo wa kumweka Yesu wewe. Yaani ushaikutana naye Yesu ukaona anaweza kaa moyoni Yesu, ukutana naye. Moyoni linakaa neno lake. Moyoni linakaa nini? Si mnanielewa watoto wa Mungu? Nakufundisha ili uelewe, sio kachanganyikiwa. Neno la Mungu linakaa wapi? Ndio maana naambiwa linda sana moyo wako kuliko yote, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Chemchemi za uzima ni nini? Ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Kwa hiyo unakuja hapa ulisikie neno liingie wapi? Kwenye moyo. Unanielewa mtoto wa Mungu? Ehe. Yesu hakai, anakaa mbinguni. Halo. Yesu anakaa wapi? Ila moyo anautumia kama chombo anachowasiliana nacho. Si unanielewa mtoto wa Mungu? Na neno lake ni takatifu. Neno lake ehe. Tutaelewana. Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka, Luka 10 mstari wa 20. Luka Mtakatifu 10:20. Biblia inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Umeona hiyo kazi? Umeona hilo neno lilivyoandikwa? Na ni Yesu ndo anawaambia nani? Wanafunzi wake. Yesu anawaambia kina nani? Leo anaongea na nani? Kwamba maana yake kwamba wewe unakuja hapa unatengenezwa kwa ajili ya wapi? Kwa ajili ya mbinguni. Anakwambia usipende kuyafurahia mambo ya dunia hii, furahia mambo ya kule ulikochaguliwa. Ndio alikuwa anawaambia na hawa, kwa sababu mwanadamu anapenda kufanya vitu vinavyoonekana kwenye dunia hii. Mungu anataka vitu ufanye vinavyoonekana kule kwake. Si umeona hiyo kazi? Anaambia furaha yenu sio mapepo tu kwamba yanawatii, furahini majina yenu yameandikwa kule mbinguni. Nyinyi mmechaguliwa, nyinyi ndio kanisa, mnatambulika. Mbingu zinajua kuna kina Petro, kuna kina Yohana, kuna kina Yakobo. Halo. Mbingu kule zinajua kuna kazi iko duniani. Sasa ile kazi leo hii waliokuwa wanafanya hao wenzetu tunafanya mimi na wewe, ndio maana tunatengenezana hapa. Mnanielewa watoto wa Mungu? Kujue hili ambalo tunatengenezwa ni kwa ajili ya mbinguni, kwa ajili ya mbinguni. Kwa hiyo ujue umechaguliwa wewe ni kwa ajili ya mbinguni. Mbingu zitukuzwe, Mungu wa mbinguni ajulikane, Mungu wa mbinguni asifiwe, Mungu wa mbinguni atukuzwe kupitia wewe. Wewe ndio chombo chake, wewe ndio lungu lake. Kujue umechaguliwa kwa ajili ya hayo mambo makubwa ya kimungu. Kwa ujue Mungu anapenda sana sana ujue, umjue yeye, manake kuwe na mawasiliano kati ya wewe na yeye kwa ajili ya ufalme wake kule mbinguni. Haleluya! Hilo eneo ndio eneo ambalo unapaswa kuliangalia sana. Jitahidi sana hilo eneo sana. Unatengenezwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Unatengenezwa ili ujulikane mbinguni. Tunaweka semina ili yani kuwe na maunganisho kwamba huyu anayemjua Mungu kwa namna hii anasemaje, na huyu naye anasemaje, na huyu naye anasemaje, si unanielewa? Alafu zote tunakusema yule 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 sawa, Mimi nimeambiwa, nimeelewa hiki, nimeelewa hiki. Ndio ninavyotaka. Na watakuja na wengine. Hey, wanafikiri atakuja Yesu hapa jana? Watakuja na wengine. Huu mlango nao ushafunguka huko. Bwana Yesu asifiwe. Hey, nataka nafanya hivi, namleta mama, namleta baba, namleta baba, namleta. Hello. Yaani ukiona amekuja wa kike ujue mbele tunamleta mwenye suruali. Lete neno. Bwana asifiwe. Na tumishi wao wanafika mchungaji ndio wale wale. Tumlete aliye poa poa, tuletee mama nani? Mboga gani ile? Walikuwa wanachumaga simani, derega. Na mamlenda. Ndio. Sisi tunataka kitu chenyewe. Haleluya. Tunataka neno lenyewe. Ambalo hilo litupashe. Haleluya. Tubadilishe, tujenge, tueleweshe Mungu anataka nini. Unataka nini? Hata ukilala Mungu akusemeshe kama Yakobo. Nilifikiri kuna mtu angesema amen. Hutaki Mungu akusemeshe usiku? Hii ndio fursa. Safari ya Yakobo ndio fursa. Haleluya. Yaani Mungu akusemesha hata usiku, unaongea naye, mimi sikujui. Yaani jifanye siku nyingine hata mchungaji mjui. Unamuuliza Bwana Yesu, kwani mchungaji anaitwa nani? Mimi simjui. Unamuuliza simjui kwa wewe. Yeye mwenyewe namjua anajitambulisha, lakini kwako wewe mimi hujawahi kunitambulisha. Anaitwaje vile? Ni nani yako? Bwana Yesu asifiwe. Utaona Mungu, utaona anakufungukia na kwambia huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Unaweza ukanijua zaidi ya mimi ambavyo naweza kukuelekeza nilivyo. Haleluya. Kwa Yesu. Si unanielewa? Lakini nakufundisha umjue Yesu zaidi, sio watumishi. Sisi ni watendakazi. Mimi ni mtendakazi. Halo. Mjue sana Yesu ndiye aliyenituma hapa. Ndio bosi mkuu. Haleluya. Huyo ndio, yani huyo ndio kila kitu changu, lakini na kwako pia. Huyo ndio mjue. Na ndio kiunganishi, yeye ndio muunganishaji wa jengo zima, ni yeye. Kwa hiyo ukimjua huyo umenijua na mimi, kwa sababu mimi ni mtumishi wake, ni chombo chake. Kama alivyokuwa yeye duniani akisema, Wayahudi wanasema, nani wewe unajiita mwana wa Mungu nini? Sasa Mungu ni baba yangu. Kama mngemjua Mungu mngenijua na mimi. Kama Mungu ni baba yenu, mbona mimi nimetoka kwake hapo mjini? Alikuwa anawaambia wale, sio wewe, nisikwambie wewe. Haleluya. Sio mchungaji, mbona tulima nyundo? Sijakulima nyundo. Nilikuwa naongelea wale jamaa zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kutengeneza mambo ya mahusiano yetu na Mungu, kumjua ili tujengwe, neno likae ndani kwa wingi, tuwe watu wa tofauti. Hata neno likiondoka, bado tunabaki na nguvu ya neno lililoko ndani yetu. Tuna uwezo wa kustahimili ziki kuu. Ziki ni ya moto hiyo ziki kuu unaisikia tu imetajwa humu, amesema nani, litatokea jambo ambalo tangu inaumbwa dunia haijawahi kutokea, na kanisa litakuwepo, na kanisa kwenye ziki kuu kanisa lipo. Sifikiri Yesu ziki inatokea leo, Yesu anakuja leo, anakudanganya nani? Kuna kitabu kinaitwa Panorama, kimeanza Adamu hajatenda dhambi, mweupe anaanza kutenda dhambi. Kile kitabu kinaandika manabii, kina Daudi, kina nani wote.
Agano Jipya mpaka sikukuu inapoanza mpaka inapokoma. Kanisa lipo, lazima lipite. Kwa hiyo unapewa vitu vya kuvitumia sasa wakati wa ziki. Halo? Haya. Kwa leo tuishie hapa, tusimame. Jina la Yesu ni ngome imara, watu wote walikimbilia wakawa salama. Jina hilo